Shalom mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Yohana Mahundi. Kama ilivyo ada, Mungu ametupa nafasi na kibali tena tuweze kuzungumza habari njema za ufalme wa Mungu na kufikisha injili hii ya Kristo iletayo uweza wa Mungu ndani yetu, uweza uwezao kutukomboa, kutufungua na kutuweka huru, kututoa kwenye utumwa na vifungo vya yule mwovu Ibilisi Shetani. Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima, lakini shetani ni roho ya uharibifu iliyotumwa na kuachiliwa kutoka kuzimu kwa ajili ya kuwapiga watu na kuharibu maisha ya watu. Na Mungu anatumia watumishi wake kwa ajili ya kuleta hizi habari njema za ufalme wake, lakini kuleta habari njema ya injili ya Yesu Kristo ambayo ni uwezo wa Mungu unaokuja kwenye maisha yako kupitia neno lake ili kuziharibu kazi za shetani, kuvunja mapando yote, kuvunja magereza, kuvunja kila madhabahu na kung'oa kila mapando. Karibu mpendwa mtazamaji kwa ajili ya neno la baraka ambalo Bwana amenipa kusema na wewe siku hii ya leo. Ninaamini uweza wa Mungu uko pamoja nawe. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwenye maisha yetu ya kiroho ni lazima uwe na muda mwingi na wa kutosha kwa ajili ya kuutafuta uso wa Mungu, ili uweza wa nguvu za Mungu uwe ndani yetu, uwe ndani yako, ili huo uwezo wa Mungu ukija ndani yako upate kuzishinda hila za shetani. Mungu akubariki sana wewe unayetazama sasa hivi na yule ambaye utatazama baada ya hapa pia. Nikukaribishe, ungana nami. Neno la Mungu ambalo ninatamani kusema na wewe katika majira haya na siku hii ambayo Mungu amenipa kibali ni kutoka katika Injili takatifu kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 11. Tutaangalia mistari kadhaa katika sura hiyo, lakini ukipata muda mzuri wa kusoma maandiko, kwa sababu ni vyema maandiko yakae kwa wingi ndani yako. Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa ukipata muda mzuri, soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 44 kwa utulivu kabisa. Lakini muda huu, kwa sababu tunao muda mchache sana, ninatamani niende katika zile point au mada maalum ambazo Mungu amenipa niseme na wewe, na kisha tuweze kuomba pamoja. Nitasoma kwenye hiyo Injili ya Yohana sura ya 11, tutapita kwenye mstari wa 3 na mstari wa 4, tutapita mstari wa 14 na mstari wa 15, tutapita mstari wa 32 na mstari wa 35, lakini tutapita mstari wa 38 na mstari ule wa 40. Katika neno hili, msingi mkuu wa maandiko ambao Bwana amenipa kibali nizungumze na wewe mpendwa mtazamaji, ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye Kristo amekupa nafasi kwa kibali kabisa kutii injili hii. Neno linasema, amini tu, hutokufa bali utaishi, maana Bwana anakutengenezea ushuhuda, uwe na ujasiri mkuu na moyo wa ushujaa. Amini tu, hautakufa, hautaangamia, hautaishia njiani. Mungu anakutengenezea ushuhuda pamoja na kila pito, kila mambo magumu unayopitia. Wakati mwingine hata ukazikwa, wakati mwingine hata ukaangushwa, wakati mwingine hata ukabezwa, ukafukuzwa, ukapotoshwa njia zako. Neno la Mungu linasema neno lake ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Amini. Biblia inasema katika ile Isaya 9 mstari wa 2, watu waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Nuru ya Injili imeangaza kwenye njia yako. Ndiyo maana ninapata ujumbe huu kukuletea kwamba amini tu, wala hautaishia njiani, wala hautakufa. Na hata kama maisha yako yamekufa, lakini huu ni wakati wa kufufuliwa na Yesu Kristo. Twende pamoja nami katika neno hilo au ujumbe huo ambao Bwana amenipatia kwa habari ya moyo wako, kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya imani yako, kwamba amini tu, hautakufa, hautaishia njiani. Mapito na mazingira ulio nayo ni Bwana anakutengenezea ushuhuda. Uwe na moyo wa ushujaa na uwe una ujasiri mkuu ndani yako. Twende pamoja nami tusome maandiko. Ni Yohana sura ya 11 mstari ule wa 3 na mstari wa 4. Habari inasema, basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Mstari wa 4 anasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Narudia, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Twende pamoja mstari wa 14. Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Mstari ule wa 32 mpaka wa 35. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alimuona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia. Aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Mstari wa 38 mpaka ule wa 40 anasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Mstari wa 40, Yesu akamwambia, sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpendwa mtazamaji, tunaona kisa hiki cha mtumishi wa Mungu Lazaro ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Yesu. Kama ambavyo wewe unayenitazama, kumbuka wewe ni rafiki wa Mungu. Tena Biblia inasema umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Na hata kama hukuamini Injili, sasa hivi unapotazama, ukichukua hatua ya kuamini, amini kwamba utakuwa rafiki wa Mungu kwa njia ya msamaha wa dhambi, lakini utafanywa kuwa mwana wa pendo lake. Sasa turudi kwenye Biblia, inasema kwamba yule ampendaye hawezi. Lakini Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu au hali hii alionayo Lazaro si ya mauti, si ya kulala mauti kwa jinsi ya kibinadamu, lakini imebeba utukufu wa Mungu. Na baadaye anakuja anawaambia wanafunzi ya kwamba yule Lazaro ameshakufa, lakini nafurahi kwenu nyinyi kwa sababu kuna ushuhuda unakwenda kutokea. Kwa nini Yesu aseme kwamba ninafurahi ili ninyi mpate kuamini? Maanake Yesu aliacha jambo la Lazaro liendelee kuonekana baya machoni pa watu msiba wake ulipotokea. Lakini tunaona anawatengenezea ushuhuda ili watu wapate kuamini. Kazi ya ushuhuda ni ili kuamini uweza na nguvu za Mungu. Lakini pia tunaona kwa mtumishi wa Mungu Martha, dada yake Lazaro, anapomwona Yesu anakuja, anaanza kulia, anamkimbilia, analia. Wayahudi na wao waliokuwa wanamsindikiza wanaomboleza pamoja naye, wanapomwona Yesu wanaenda wanamlilia Yesu. Lakini Yesu anasema, ni wapi mmemweka? Leo haijalishi wapi umewekwa, ni mahali gani umefichwa, maisha yako ni wapi yamefichwa. Ukisoma Ezekiel 34, Biblia inasema watu hawa wamefichwa kwenye makaburi. Anasema nitayafunua makaburi yao, nitawatoa kwenye hayo makaburi, na hapo ndipo watajua ya kuwa mimi ni Mungu kwao. Maana yake nini? Watu wamezikwa, watu wamefunikwa kwenye maisha yao. Hata unayenitazama, inawezekana kuna mahali sasa hivi ninapozungumza kuna fikra zinakuja, unakumbuka kwamba ni wapi umefunikwa, ni wapi umezikwa, maisha yako wapi yamezikwa. Umetengwa na jamii yako, umetengwa na watu uliotegemea wangekusaidia, uliotegemea wangekuunga mkono, ungetegemea wangekupa ushauri, au hata mazingira, wakati mwingine hata familia, wakati mwingine ni mke au mume. Lakini kumbuka, usiishie njiani, usiumie, usikate tamaa. Biblia inasema amini tu. Mstari huu wa 40, Martha anamzuia Yesu. Ukiangalia ule mstari wa 39, ambia Bwana, tukiliondoa hili jiwe, huyu mtu tayari amekufa na siku 4. Kwa nini tuondoe jiwe na ananuka? Lakini Yesu akaambia, achana na hizo fikra za kibinadamu. Kuna saa tunaangalia mambo kwa akili ya kibinadamu, lakini tunasahau kuna neno la Mungu liko ndani. Kumbuka kule mwanzo nimekuambia Injili au neno la Mungu ni uweza wa Mungu uletao ndani, ni ule uwezo wa Mungu ukao ndani yetu. Na kumbuka, kwa neno la Bwana mbingu na nchi zilifanyika, tunayoyaona na yasiyoonekana, vilivyoko duniani, vilivyoko mbinguni, vilivyoko chini ya nchi, vilifanyika kwa neno la Bwana. Hapo Yesu anapoambiwa ananuka, anakataa ile kauli ya kibinadamu, anataka imani ifanye kazi.
Mungu wa mbinguni akubariki. Katika andiko hili mstari wa 10 Biblia inatukumbusha kwamba je, sikukuambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mazingira, hali au nyakati. Kama Lazaro alifufuliwa, alienuka siku 4 kaburini, lakini alipoamini Martha, na Martha alikiri, najua ya kwamba ukimwomba Mungu yatatendeka. Leo nakwambia ukiomba Mungu yatatendeka. Amini tu, utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Tunaweza kuomba pamoja nami na neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya neema yako, kwa kibali chako, kwa nafasi hii ambayo umenipatia mbele zako Mungu, madhabahuni kwako na kwa mtumishi wako huyu anayetazama sasa hivi. Mungu, ninaachilia hiyo nguvu ya uweza wa ufufuko ndani yake, nguvu ya uwezo wa urejesho ndani yake, kwa sababu Bwana umetengeneza ushuhuda, mapito na nyakati alizo nazo, huo ni ushuhuda kwenye maisha yake. Kristo umesema tukiamini tutauona utukufu wako, nami ninaomba kwa imani aliyonayo, mpe uwezo wa kupokea, mpe nguvu ya kupokea, mpe neema ya kupokea kile anachoomba, lile hitaji alilonalo ndani yake, kwa nguvu ya imani itendayo kazi katika neno lako, ikatendeke, ikathibitike, kwa maana injili yako Yesu Kristo ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie. Huo uweza uwe ndani yake sasa, hiyo neema iwe ndani yako sasa, hicho kibali kiwe ndani yako sasa, na nguvu ya imani ulionayo katika Mungu ikuletee majibu, ikakupe neema hii ya Kristo ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Nikushukuru kwa kuungana nami dakika hizi ambazo Mungu alitupatia. Ninaamini ni za baraka kwako na neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Kwa heri na karibu kuendelea nasi. Amen. Barikiwa sana.